Jamani, mume wangu nimekumisi.
Jamani, Angel. We.
Mzima.
Jamani. Pole na safari eh?
Yaani nilipochoka wewe acha.
Angel.
Niambie.
Mke wangu jamani. Eh. Sasa Angel. Oh, I say asante, Mungu akubariki sana. Na ubarikiwe eh?
Kweli?
Pole.
Asante.
Kwa mazingira umeona yote.
Nimeona, nimeyapenda mazuri.
Kwa sababu tulikuwa hatujakaa hata kidogo na kuzungumzia habari za maisha.
Najua umeweza kutambua thamani yangu, umenitoa kijijini mpaka umeleta huku mjini. Nashukuru sana.
Na nilitaka uje kule tuangalie mfumo mwingine wa maisha ili tusahau maisha yale mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya kule kijijini. Unajua mimi ninachoamini katika maisha yangu, upendo una thamani kubwa sana mke wangu.
Kabisa baby.
Na ufananisha na mishipa iliyoko katika moyo. Ukitoka mshipa hata mmoja, mwanadamu anaweza kupoteza maisha.
Nikwambie kitu, ulivyoniacha kijijini nilikuwa sijui kama utaweza kunikumbuka. Nilikaa kila siku nikiwaza peke yangu, je, huyu akienda huko mjini akipata mwanamke mwingine mimi ataweza kunikumbuka? Lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii nimeweza kufika hapa na umeweza kunitambua kwamba kuna mtu ulimwacha kijijini. Nashukuru kwa hilo.
Pole sana Angel. Hata mimi nilikuwa peke yangu nikiwaza mapenzi yetu tangu kule kijijini. Kwa hiyo usiku nilikuwa silali. Mbwa anavyonisumbua ndo nachoka kabisa.
Kweli.
Nikasema lazima nimtafute Angel.
Alafu sasa hivi naona unaweza kunenepa. Vipi, kwani ulikuwa unapikiwa na nani?
Vyakula nilivyokuwa nikila katika kwa mama ntilie ni vya ajabu sana. Maana leo niweke kachumbari ya kutosha yenye pilipili nyingi isiyokuwa na mfano. Lakini siku nyingine ukuta ameacha kupika chakula cha kawaida kama ugali, anapika uji, na mimi sio mtumiaji wa uji. Kwa hiyo ni mateso matupu.
Pole.
Asante. Mimi naokisha kupenda zaidi na zaidi.
Nakupenda pia.
Angel.
Bwana niache sitaki. Nimeanza.
Ah ah.
Alafu najisikia vibaya.
Sasa basi tunaona jinsi gani jua lizame sana kwa usiku na
Kweli. Alafu nimekumisi.
kweli.
Yeah.
Wow. Angel. Mai.
Yeah.
Chakula chako cha leo nimekipenda
Kweli. Kilikuwa kitamu.
sana.
Nashukuru daima.
Alafu unajua samaki ni wa baharini wale. Na kule kijijini hamna bahari, umejulia wapi kwa
Nimejifunza tu kupika. Mimi si ni mwanamke jamani.
Wow.
Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Kuna kitu ambacho leo kuniambia nikaacha kufurahi.
Nina ujauzito.
Una nini? Ujauzito?
Eh. Kwani pendi jamani?
Angel, hebu acha utani basi.
Sasa utani gani jamani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapo ulipo una ujauzito?
Eh. Sasa mume wangu, hutaki jamani tuwe na familia?
Hivi Angel, jaribu hata kufikiria. Hata mwezi haujaisha, umetoka kijijini kwa ajili ya kuja kufanya vitu ambavyo nimekuelekeza. Unaniambia una ujauzito?
Sasa mume wangu, mbona kama vile hujafurahishwa na hicho kitu?
Sasa hapo nitafurahia na kitu gani?
Sasa ulipokuwa unapanda maharage ulitegemea utavuna nini?
Hata kama ingekuwa ni miwa, lazima ukae ufikirie. Lazima utarget kitu katika maisha. Yaani umekurupuka tu kwamba umebeba maamuzi ya kuwa na kuwa na ujauzito, si ndio maana yake? Mimi nimejiona niko peke yangu mjini, ngoja nimuite mwenzangu ili tufanye maisha ya baadaye. Kwa sababu nitakapokuwa na maisha mazuri, wewe ukawa na maisha mazuri, hata familia zetu kule kijijini zitakuwa na maisha mazuri. Halafu unaniambia una ujauzito. Mwanamke umekaa kabisa kitako na nina ujauzito.
Sasa mume wangu unanifokea, unafanyaje? Unataka mimi sasa nifanyeje?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Acha nifikirie dakika. Lakini nafikiria kitu gani? Toa huu ujauzito, tufanye maisha mengine yaendelee basi.
Yaani nikatoa ujauzito wangu hata siku moja, sawa hicho kitu. Siwezi nikafanya ujinga kama huo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Angel, mimi na akili zangu timamu. Mimi nimetarget maisha. Nimeshaona watu wanaoishi katika hali ya umaskini wanapata tabu gani? Wanaishi katika matatizo gani? Mimi sitaki masuala yajirudie rudie. Sijui unaelewa vizuri.
Hivi mume wangu, wewe ndio kuniambia mimi nikatoa ujauzito wangu kweli? Unanitakia mema kweli?
Ngoja nikwambie kitu kimoja hicho. Tena unielewe kwa makini sana. Natoka hapa nikirudi nipate majibu, unatoa ujauzito au hutoi?
Sasa mimi nitatoaje wakati wewe ndio mume wangu ambaye nakutegemea?
Nimemaliza.
Kwa taarifa yako hii mimba siitoi. Mungu wangu.
Toka.
Niache.
Hebu toka. Toka.
Sasa mimi naenda wapi wakati mjini simjui mtu yoyote?
Wewe, wewe. Yote hivi.
Umeleta huku kunitesa, si ndio?
Shika, shika, shika mama. Shika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikiliza. Sitaki mazoea na wewe. Kwa sababu sikuwa na ndoto za kuja kuona mwanamke ambaye hanisikilizi.
Mungu, wewe ndio kunifanyia hivyo.
Ondoka. Yani.
Sasa umeleta leo unafikiri mimi huko naenda wapi wakati sina ndugu?
Naomba ondoka.
Leo unanitupia mabegi nje, unategemea mimi nitaenda wapi na ujauzito?
Lakini akili yangu naijua.
Kwani hauna huruma?
Unaijua vizuri. Mama ondoka.
Wewe mwanaume gani hauna huruma na mimi?
Ondoka.
Umeleta mjini kunitesa, si ndio?
Hii panga langu. Uliweka wapi panga langu? Toka hapo kwangu. Angel, nitafanya tukio. Nitakufanyia tukio.
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo nakuomba mume wangu.
Ah, ondoka. Ondoka.
Unadhani mimi nitaenda wapi lakini hapa na sina ndugu.
Nenda.
Najua haya ni maisha tu, lakini kumbuka hii damu yako. Ipo siku utaitafuta.
Damu kitu gani damu yangu katika mwili wangu? Mimi na akili zangu timamu lazima niangalie maisha na nafanikiwa vipi katika maisha. Nianze kuelewa kiumbe ambacho sikijui.
Unadhani mimi naenda wapi hapa mjini? Umenileta kunitoa kijijini, sina ndugu hapa wala sina mtu yoyote ambaye nafahamu hapa mjini. Unategemea mimi naenda wapi?
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe. Wewe unazungumzia nini?
Hivi kweli mume wangu mimi unionee huruma kweli?
Mama ondoka, ondoka. Nenda.
Sawa, naondoka, haina shida, ila ipo siku utakuja kunikumbuka.
Nakumbuka na nini wewe? Una nini? Bado uko hapo eh? Bado uko hapo? Babu kabisa.
Yote wewe ndio wa kunitupa.
Kumbe ni maana nchi yetu inakuwa maskini kwa sababu ukipita huko vibaka wameenea, kwa sababu watoto wanazaliwa bila mipango yoyote.
Leo mimi sina thamani kwako, sio sawa? Mimi naondoka.
Mama nenda bye bye, ufike salama huko unakoenda. Shenzi kabisa. Yaani nakwambia tutoe ujauzito vizuri kabisa kiusalama. Alafu unashindwa kujielewa. Acha nikae na maisha yangu bwana.